Ninajibu kutoka moyoni.
Kwanza sijui hata kitu cha kuzungumza, nianzie wapi, kwa sababu sikuwa nimejipanga na wala sikuwa nimetegemea siku ya leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu. Lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Asante Lady Jaydee kwa ajili ya salamu hizo fupi. Naomba nitambue uwepo wa Waziri Salum, msaidizi wa Mheshimiwa Rais, katibu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutambue uwepo wako.
Wenzangu wa muziki wa kizazi kipya, nitaongea machache katika kumwaga kapteni wa game Gardner G. Habash. Miaka 9 iliyopita Gardner G. Habash alifanyiwa mahojiano katika kipindi cha Salama Jabir, kipindi cha Mkasi, na swali la kwanza kabisa lililoulizwa, aliambiwa atumie maneno matano kujielezea yeye ni nani. Kapteni katika kujielezea yeye ni nani kutumia maneno matano, alianza kwa kusema yeye ni hodari. Na kweli sisi wote ni mashahidi, tumeshuhudia kapteni alikuwa hodari, lakini pia yeye alikuwa mtu anayetoa nafasi. Namba 3, alisema yeye ni msikilizaji, kwa maana alikuwa mtu akisikiliza, aliwasikiliza watu wenye shida mbalimbali na kuwasaidia. Namba 4, alisema kwamba yeye alikuwa mtu anayeheshimu watu, mtu wa kuheshimu watu, Gardner G. Habash. Namba 5, akasema yeye ni mpenzi wa Bongo Flava. Sasa hili namba 5 ndilo ambalo lilitawala kile kipindi cha Mkasi katika yale mahojiano, na hapa ndipo sisi wasanii tunapohusika moja kwa moja. Gardner mwenyewe hakuweza kujielezea bila kueleza mapenzi yake kwa muziki wa Bongo Flava. Hivyo nasi leo hii hatuwezi kuelezea mafanikio ya kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava bila kulitaja jina la kapteni wa game Gardner G. Habash. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi Kapteni Gardner G. Habash. Asanteni.
Asante.